Habari ndugu mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Dennis Jenson Motivation. Topiki ambayo tunaenda kuijadili leo ni jinsi ya kutambua kusudi lako, kusudi la wewe kuzaliwa duniani, kusudi la wewe kuwepo hai mpaka leo. Somo letu limegawanyika katika vipengele 7. Kipengele cha kwanza ni utangulizi. Kwa hiyo hapa tutaenda kuona maana halisi ya kusudi na mambo mengineyo mengi. Na kipengele cha pili tutaenda kuona maswali matano ya msingi ya kujiuliza ambayo yanaweza kukusaidia kutambua kusudi lako kama ukiweza kuyajibu. Na kipengele kingine cha tatu tutaenda kujifunza njia gani ambazo unaweza kuzitumia kutambua kusudi lako. Kwa kuna njia ambazo unaweza ukazitumia ukaweza kutambua kusudi lako. Na kipengele cha nne tutaenda kuona vitu ambavyo vinahitajika ili uweze kutimiza hilo kusudi lako. Kuna vitu ambavyo vinahitajika ili wewe uweze kutimiza kusudi lako. Na kipengele cha tano, vitu ambavyo vinaweza kutokea pindi ambapo unakuwa njiani kutimiza kusudi lako. Maana kuna vitu vinaweza vikatokea njiani pindi ambapo uko katika process za kutimiza hilo kusudi lako. Kwa hiyo tutaweza kuona hapa. Na ukivumilia vitu ambavyo vinaweza vikatokea pindi ambapo unakuwa njiani kutimiza malengo yako, nini kitatokea? Kwa hiyo utaenda kuona hapa nini kitatokea pindi ambapo utavumilia vitu ambavyo vinaweza vikatokea pindi ambapo ukiwa njiani kuelekea kutimiza kusudi lako. Na imani mpaka kufikia mwisho wa somo hili, watu wengi sana wataweza kutambua kusudi lao, kusudi la wenyewe kuwepo duniani. Na hata kama atakuwa bado hajatambua, lakini atakuwa na mwanga, atakuwa na pa kuanzia kutambua kusudi lake la yeye kuwepo duniani. Na ili nisikuchoshe sana, nitaligawa hili somo katika vipande. Maana itakuwa na kipande cha kwanza, kipande cha pili na kuendelea. Kwa sababu gani? Ni somo pana sana. Na imani utaenda kujifunza mambo mengi sana ambayo yataenda kubadilisha maisha yako kabisa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa somo hili. Jinsi gani unaweza ukatambua kusudi lako na jinsi gani unaweza ukalifanya hilo kusudi lako likakupa matunda. Utangulizi, maana ya kusudi. Kama unaandika, andika. Kusudi ni sababu ya kitu fulani kutokea ama kuumbwa au kutengenezwa. Kwa sababu gani? Kila kitu katika dunia hii ambacho nakiona kipo kwa kusudi maalum. Kila kitu. Kwa hiyo kila mtu katika dunia hii ana kusudi ambalo lilimfanya Mwenyezi Mungu akulete wewe duniani. Kuna kitu fulani ambacho Mwenyezi Mungu aliona hakipo sawa, ndipo ambapo akaona akupe nafasi wewe uje kutimiza hicho kitu. Maanake hilo ndo kusudi lako, sababu ya wewe kuwepo hapa duniani. Kila mtu kuna sababu ambayo ilimfanya yeye akapata nafasi ya kuwepo hapa duniani. Kwa kila kitu katika dunia hii kimetengenezwa kwa kusudi, hata vitu ambavyo visivyo hai. Tuchukulie mfano, viti vilitengenezwa kwa kusudi la kukalia. Kwa hiyo mtu aliyetengeneza kiti, kabla hajatengeneza kiti aliona kwamba kuna upungufu, watu wanakaa chini. Kwa hiyo akaja na wazo kwamba nitengeneze kiti kwa kusudi watu waweze kukalia, wasiendelee kukaa tena chini. Viatu vimetengenezwa kwa kusudi la mtu kuvaa. Gari imetengenezwa kwa kusudi la kusafiria. Ukitaka kwenda mahali fulani unatumia gari. Kwa kusudi la gari kutengenezwa ni kwa ajili ya kurahisishia wewe pindi ambapo unahitaji uende sehemu fulani, basi uweze kufika kwa haraka. Kwa kila kitu katika dunia hii kipo kwa kusudi maalum. Hata wewe upo kwa kusudi maalum. Kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu alikiona hakipo sawa duniani, na ndio maana akakuchagua wewe uje kukirekebisha hicho kitu. Kwa hiyo kila mtu katika dunia hii kuna kusudi maalum ambalo lilimfanya Mungu akampa nafasi ya yeye kuishi duniani. Biolojia inasema pindi ambapo mwanaume na mwanamke wakikutana, mwanaume anatoa sperm zaidi ya milioni 20. Pindi ambapo anatoa hizo sperm kuna zingine ambazo zinakufa, lakini moja itayofanikiwa kuingia ndani ya yai la mwanamke, ndipo ambapo kiumbe kinatengenezwa. Kwa hiyo kuna sababu gani ambayo ilisababisha Mungu akupe nafasi wewe uweze kufanikisha kuingia kwenye yai na hao wengine zaidi ya milioni 20 wafariki? Kwa hiyo hukupewa hiyo nafasi bure.
Sio kwamba ulikuwa ni mzuri sana kuliko wao wengine, sio kwamba ulikuwa umekamilika sana kuliko wao wengine. Hapana, ila kuna sababu ambayo Mwenyezi Mungu aliiona mtu sahihi ambaye anaweza kwenda kuitatua duniani ni wewe. Kwa hiyo kabla kuumbwa kwako, manake Mwenyezi Mungu aliona kuna sababu ya wewe kuumbwa. Kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu alihitaji uje kukifanya katika dunia hii. Yaweza kuwa alihitaji uwe mwanamuziki bora. Kwa hiyo hilo ndo kusudi. Kwa kila mtu katika dunia hii kuna kusudi maalum ambalo lilisababisha yeye akapata nafasi ya kuwepo duniani kuliko wao wengine wote. Kwa hiyo hata wewe upo duniani kwa makusudi maalum. Kitu pekee kingine ambacho ningependa ujifunze kwamba ukitambua kusudi lako, manake wewe pesa itakufuata. Manake utakuwa unavutia pesa. Ila wewe utakuwa unafanyia kazi kusudi lako, na lile kusudi lako litavutia pesa. Kama mti ambao una majani mazuri ya kuvutia, unavutia ndege kuja kukaa. Hivyo hivyo na wewe ukitambua kusudi lako na ukaanza kulifanyia kazi, basi pesa utazivutia, zitakuja kwako, zitakuja, zitakuja. Hata mti mzuri unaovutia, ndege zinakuja, zinatua, zinatengeneza viota pale, zinazaliana, zinaongezeka, kwa sababu huo mti unavutia, unafaa kwa wenyewe ndege kukaa. Kwa hata pesa hivyo hivyo, ukitambua kusudi lako utakuwa unavutia pesa. Zinaona hapa ni mahali sahihi pa kuzaliana, maana zitaendelea kufanyia kazi, pa kuzaliana, pa kuongezeka, na zitafanya makazi hapo mpaka pindi ambapo wewe utakuja kuondoka duniani. Ila usipotambua kusudi lako, manake wewe utakuwa unazitafuta pesa, na mtu yoyote anayezitafuta pesa manake hawezi akazipata. Zitakuwa zinakuja zinakimbia. Tuchukulie mfano huo wa ndege. Wewe ni mti, ukaanza kutafuta ndege, jamani njooni mtue. Zikija zikitua zinaona hapa, hapa sio mahali sahihi. Hapa sio sehemu salama sisi kuzaliana. Hapa sio sehemu salama sisi kuishi. Basi zinapeperuka tena zinaondoka, zinaenda sehemu ambazo ni salama zaidi. Kwa hiyo wewe usipotambua kusudi lako, manake utakuwa unaifanyia kazi pesa. Manake pesa ndio itakuwa bosi kwako. Manake pesa itakutawala wewe. Na utakuwa unaitafuta pesa. Watu wengi sana hichi kitu nadhani kinawatokea katika maisha yao. Anafanya kazi sana, unakuta analipwa 10,000, 5,000. Akilipwa ile pesa anakuta ameitumia, hajui imeenda wapi. Na kesho tena anaenda kwenye kazi tena anaitumia yote. Fedha unakuta hazikai kwake, anasema bwana, mimi kila nikishika pesa inapokonyoka. Kila nikishika pesa inapokonyoka, kwa sababu wewe hujatambua kusudi lako. Na hiyo ndo ambayo inasababisha unatafuta pesa. Pesa haitafutwi, pesa inavutiwa. Pesa inakuja yenyewe. Kwa hiyo wewe jukumu lako ni kuivutia pesa, kuitengenezea mazingira pesa ili ije itulie, izaliane, iongezeke, ikufanyie kazi. Kwa hiyo haiwezi kafanya hivyo vitu vyote kama usipokuwa umetambua kusudi lako. Manake wewe itakubidi ufanyie kazi kusudi lako usiku na mchana, uwe mtumwa katika kusudi lako, ndipo kusudi lako linaanza kuvutia pesa. Kuna siku mbili za muhimu sana katika maisha yako. Siku ya kwanza ni siku ambayo ulizaliwa, siku ambayo wewe ulikuja duniani, na siku ya pili ni siku ambayo utatambua kusudi lako, kusudi la wewe kuzaliwa. Nini sababu ya wewe kuzaliwa? Kwa hiyo hizo ndo siku mbili za muhimu sana katika maisha yako yote. Kwa hiyo kuna sababu ambayo ilisababisha Mwenyezi Mungu wewe akulete duniani. Ipo sababu. Hujaja duniani bure kwamba umekuja kuzurura, kula, kuishi, zeni uje kufa, uondoke duniani. Hapana, kuna sababu maalum ambayo ilisababisha Mwenyezi Mungu akupe nafasi wewe ya kuwepo duniani. Najua kuna watu wengine tayari washatambua kusudi la maisha yao, kusudi la wenyewe kuumbwa washalitambua, na wengine tayari huenda washaanza kulitimiza kusudi la wenyewe kuwepo duniani.
Na kuna watu wengine bado hawajatambua kusudi la wenyewe kuwepo duniani. Na kuna watu wengine washatambua tayari kusudi la wenyewe kuwepo duniani, ila hawataki kuliishi kusudi la wenyewe kuwepo duniani. Ngoja kwa nikwambie, unaweza ukawa na kazi nzuri, unalipwa mshahara mzuri, lakini bado usiipende kazi yako. Na pia unaweza ukawa na kazi nzuri, unalipwa mshahara mzuri, lakini bado usiwe na furaha na hiyo kazi ambayo unaifanya. Ukiona hivyo vitu vinakukuta, basi jua hicho kitu ambacho nakifanya sio kusudi la wewe kuwepo duniani, sio kusudi la wewe kuumbwa. Yaani wewe kuumbwa kuja kukifanya hicho kitu, na ndio maana huna furaha pindi ambapo unafanya hicho kitu. Kama kazini unaenda huku umenuna, na ikifika weekend unafurahia sana, yani unafurahia weekend balaa, kwamba weekend imefika sasa napumzika. Basi ujue hicho kitu ambacho nakifanya sio kusudi la wewe kuwepo duniani. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wanafanya vitu ambavyo sio kusudi la wenyewe kuwepo duniani, na matokeo yake mpaka wanakuja kuondoka duniani wanakuwa hawajalitimiza bado kusudi la wenyewe kuwepo duniani, kusudi la wenyewe kuumbwa. Maanake wanashindwa kulitimiza kusudi la wenyewe kuwepo duniani, na matokeo yake wanakosa furaha katika maisha yao yote. Mtu pindi ambapo inafika Jumatatu anakasirika, anapata ghadhabu kwamba Jumatatu mpaka ifike Ijumaa hapa, Ijumaa ndo napata likizo, kwa anakuwa anakasirika. Kwa hiyo matokeo yake anakosa furaha katika maisha yake yote. Lakini ukiwa unafanya kitu ambacho ni kusudi lako, ni sababu ambayo ilisababisha Mwenyezi Mungu akumbe duniani, hata siku za weekend utataka uende kufanya kazi, na utakuwa unaifurahia kazi yako, utakuwa unaipenda kazi yako. Bosi wako hawezi akakulazimisha kwamba uwahi asubuhi. Mtu ambaye anafanya kitu ambacho ni kusudi lake, saa 12 upo kazini. Kama ni daktari na Mwenyezi Mungu alimuumba kuwa daktari, kwa hiyo utamwona saa 12 yupo kazini na anaifurahia kazi yake, hawezi kumtukana mgonjwa. Na kama ni mwalimu, hawezi kumtukana mwanafunzi, hawezi akaichukia kazi yake, ataipenda kazi yake. Kwa hiyo ukiona unaipenda kazi yako, yaani unatamani mpaka siku za weekend, kama ni mwalimu unatamani mpaka siku za weekend uende shuleni kufundisha, yaani unaipenda kutoka moyoni mwako. Kama ni daktari, basi unaipenda kazi yako, basi jua umeshalitambua kusudi lako, basi jua hilo ndo kusudi lako. Lakini ukiona unaichukia kazi yako hiyo ambayo unaifanya, unapenda weekend, yaani ikifika Ijumaa unafurahia sana kwamba weekend imefika sasa, nende zangu kula misele weekend, basi jua hicho kitu ambacho nakifanya sio kusudi la wewe kuwepo duniani. Kwa hiyo kila kitu ambacho nakiona kipo katika dunia hii kipo kwa kusudi maalum, kilitengenezwa kwa kusudi maalum. Akikutengenezwa tu, kilitengenezwa kuna sababu maalum ambayo ilisababisha hicho kitu kitengenezwe. Nyumba zipo kwa kusudi la sisi kukaa. Kwa hiyo ndo sababu ya watu kugundua kutengeneza nyumba, kwamba mtu pindi ambapo mvua inanyesha mtu ajikinge. Kwa hiyo kila kitu katika dunia hii kipo kwa kusudi maalum. Kwa hiyo hata wewe upo kwa kusudi maalum katika dunia hii. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kutambua kusudi lako. Na ukitambua kusudi lako, basi umetambua furaha yako, na pili utakuwa umetambua kuwa njia kitu gani ufanye ili uweze kupata mafanikio makubwa. Maanake kitu ambacho kikiwa ni kusudi lako, maanake utakuwa na uwezo wa kukifanya tofauti na mtu mwingine yeyote yule duniani. Kwa maanake wewe utatawala, utaacha historia. Ila ukiwa unafanya kitu ambacho sio kusudi lako, itakuwa ni ngumu sana kuacha historia. Kwa hiyo katika maisha ni muhimu sana kutambua kusudi lako ili uweze kupata furaha, ili uweze kupata mafanikio. Huu ni utangulizi wa jinsi gani unaweza ukatambua kusudi lako. Kwa hiyo kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification ili usiweze kupitwa na kipande cha pili ambacho kinaelezea maswali matano ya muhimu ya kujiuliza ambayo yataweza kukusaidia wewe kuweza kutambua kusudi lako. Kwa hiyo hakikisha una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification. Na kama umependezwa na video hii basi usisahau kulike.
Kwani kwa kufanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo utaupload kipande cha pili cha jinsi gani ya kutambua kusudi lako. Asante sana na karibu tena.